Na wiki inayokuja.
Leo tarehe 31, maana kesho moja kabla na 8 pale tunapata mgombea urais wa Chaumma.
Yaani kabla ya 8 8. Itakuwa Alhamis wiki ijayo. Maana 8 8 Ijumaa.
Wiki
Siku moja nilisema hapa Mchungu kwamba mgombea urais sio bumba, yani hauamki tu tukaambiwa Samu huyu hapa
bwana tunaondoka na mchungu.
afu akafanya vizuri. Yani inabidi mgombea urais uanze kumuona. Nikiuliza saizi hapa, tukimtoa huyo mnayemuwaza kwa sababu hayupo Chaumma. Na mkimtoa
Na wao kumbuka mjomba wao wamemficha. Ni surprise.
na tukimtoa mwenyekiti wa chama Rungwe, kuna mtu mnamuona
Wale waliobaki ndani ameanza
Hapana.
ndani ya Chaumma, yani mwanachama wa Chaumma ambao unaona huyu mambo yake anayofanya ndani ya chama, huyu anataka urais.
Sijaona.
Hapa.
Rais mchakato zimekubaliana kwamba inabidi uanze kuonyesha ukiwa ndani ya chama.
Uonyeshe,
Labda mwalimu mwenyewe.
Salum Mwalimu.
Labda. Mweke Kigaila pale jamani. Au David Chiduo. Chiduo?
Lakini unajua mjomba, nafikiri mwaka huu utakuwa ni uchaguzi wa tofauti sana. Na utakuwa ni uchaguzi ambao tunaenda ku experience kitu kipya. Na kwenye sayansi ya siasa kuna kitu kinaitwa political landscape. Yani hali ya kisiasa katika nchi. Na hali ya kisiasa katika nchi imekuwa ikijengwa katika uzoefu wa vyama. Sasa mwaka huu utaona kabisa kutakuwa kuna Chama cha Mapinduzi, kuna ACT, kuna chama cha Chaumma. Sawa eh? Ambao hivi kidogo ni vyama ambavyo vinaonekana, ukiacha Chama cha Mapinduzi ambao vinachuana na vimefuatiliwa, sababu unajua baada ya G55 kuingia Chaumma, ufuatiliaji umekuwa ni mkubwa zaidi kwenye chama chao. Kwa hiyo tutaenda ku experience kitu ambacho ule uzoefu wa Chadema, kwa sababu kila chama kina uzoefu wake kutokana na ukongwe wake. Sasa kwa sababu hao hawapo, sasa maana ni kwamba sasa tutaenda ku experience uzoefu wa ACT Wazalendo na uzoefu wa Chaumma dhidi ya Chama cha Mapinduzi. Nakumbuka hivi vyama vina sifa tofauti kabisa na Chadema. Chadema wana aina yao ya kisiasa, wana aina yao ya wanasiasa wao. Lakini Chaumma kwa tazama nao wana sasa vile vile kama wakija nayo mgombea ambaye watu wengi wamekuwa akikaa kwenye vichwa vya watu, vile vile nao itakuwa ni political surprise kubwa sana kwenye nchi yetu, ambayo inaweza ikaenda kubadilisha unaenda kubadilisha mwelekeo wa mwanasiasa husika, hata mwelekeo wa siasa za upinzani.
Haya bana.
Haya bwana. Innocent Lazaro anasema wananchi wanataka watu wao wawepo kabisa pale CCM kwa sababu hao ndio viongozi wetu. Hapa kama huna D2 huwezi kuelewa. Unasikia pale wananchi wanasema ametusaidia sana, alafu amemtoa.
Lazima una dimbi.
Yaani wanataka yule mtu wa kwao yule anayewasaidia yani.
Sasa mjomba ukikata afu watu wanakwambia mkono inauma. Mjomba tunakukata afu sisi tunakupenda.
Na washauri wale waliochujwa kwa kipindi hiki wawe na subira, wasiwe na mihemko, wakaja kuteleza. Juma Semindo ameandika kupitia kwenye ukurasa wa YouTube pia. Haya bana.
Sawa. Sasa bana, tuelekee kwingineko kwenye mambo mengine ya kijamii. Bwana Profesa Mwandosya amesimulia alivyoishi na saratani kwa miaka 14.
Yeah.
Unajua ameandika kitabu kinachoitwa Living with Cancer.
Kweli.
Profesa bwana, kifuatilia na mpaka nikaa nawaza mchungu. Tuondoe vitabu vinavyosoma mashuleni tulivyosoma sisi, tuviweke vitabu kama vya I Can I Master Will, From Bare
Hivi
Yes.
Student, sijui na nini. Vitabu vya Mzee Mwinyi, vitabu vya Mzee Mkapa.
vya mambo halisi ya sasa.
Sijui mnaonaje? Kwa sababu kusoma How the Bus Driver, kwa sababu
Mazingira yanayoelezewa kule siku hizi hayapo tena.
hayapo tena. The Bus Driver what?
Haya hapo mazingira tofauti. Na katika huo uzinduzi good enough mimi nilikuwepo bwana.
Okay.
Ulifanyika kule Posta, na kwa kweli hicho kitabu nafikiri ni moja ya katibu mkuu Wizara ya Afya alikuwa anasema kwamba kitakuwa kama ni reference kwenye wanafunzi ambao wanajifunza masuala ya afya.
Afya sawa.
Yes, na ukitazama nilipenda kipindi anatoa speech profesa, hakuandika, alituitia tu pale picha kipindi yupo India anaumwa, watu walikuwa kuja kumtembelea viongozi, mpaka anafanyiwa matibabu. Kwa sababu inaonyesha vile vile kwamba ni kitabu ambacho kinaelezea safari ya mwanasiasa na kiongozi ambaye katika swala zima la afya.
Yeah.
Afya.
Lakini nikapenda vile vile Mheshimiwa naibu waziri mkuu akazungumza namna gani anatufundisha kwamba ameweza kuweka maisha yake private kwa watu kuja kujifunza.
Kuna watu jana ndo wamejua profesa alikuwa anapitia haya.
Alikuwa anaumwa. Kwa hiyo hoja ya Sama ambayo anaijenga kwamba watu wasome vitabu vya uhalisia Yaani kwamba huyu mtu alianza ni mfanyabiashara wa kawaida, akakuwa sasa hivi ni tycoon, ni tajiri. Mtu alipitia katika hali ambayo ya changamoto ya kiafya, ame survive. Kwa mfano wanasiasa wetu, kwa sababu ukishakuwa nafasi ya urais unakuwa ni taasisi, unakuwa unajua vitu vingi. Kwa unapoandika kitabu unawasaidia hata viongozi wa baadaye kujifunza kuna masomo mazima ya kiongozi. Kwa hiyo hichi kitabu kwa kweli nafikiri kitakuwa ni reference kubwa sana kwa wale wanafunzi wa masomo mazima ya afya kujifunza, na vile vile umetolewa ombi kwamba wamtumie katika masomo mazima ya kuwahamasisha katika elimu ya magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa kitabu kizuri sana.
Yeah. Unajua mwanafunzi anafundishwa Song of Lawino.
Ndio call. Haya, umekumbusha mbali sana hapo.
Malalamiko matupu mule ndani.
Jambo nakumbuka Song of Lawino.
Lawino. Ndi nini?
Ndio kote.
Song of Lawino ndio call.
Ndio.
Shairi fulani hivi.
Song of Lawino every day. Lawino is lamenting, lamentations.
So
Sijai kuona of course kwenye
Literature ya mjomba.
ukisoma ile nini ile Ngoso kipenzi kitovu cha uzembe,
cha uzembe.
Kichwa
ile sensa aina ilivyokuwa inafanyika sasa hivi haifanyiki hivyo. Kwa yani unajifunza kitu ambacho hakipo tena yani.
Haifanyiki hivyo. Yaani hakuna mambo mule ndani yani.
Lakini mjomba fasihi inaishi mjomba. Fasihi inaishi.
Hasa mazingira yanabadilika.
Sasa mazingira yanabadilika.
Mazingira yanabadilika. Sasa hivi kwenye sensa watu wanaenda na vishikwambi sasa hivi. Havipotei baa sasa hivi.
Kwamba utapewa kazi alafu changanya mapenzi.
Kwamba eti baa utasikia mapenzi utaimba karatasi.
Ukipewa kazi uchanganya mapenzi, serikali itakufunga.
Hizi ukihesabiwa akiandika kwenye kishikwambi inaenda makao makuu namba yako sasa na naiba.
Tabu sana, tabu sana. Kwa hiyo bana inabidi tubadilishe kwa sababu katika eneo ambalo watu wanafanya reforms za elimu, sijai kuona vitabu.
Song of Lawino.
Sijui kama umeshawahi kuona, utasikia mitaala, mitaala, lakini eneo la vitabu ambalo linaweza likachange tu dakika mbili kwa sababu Song of Lawino, sijui How the Bus Driver, Penzi Kitovu cha Uzembe ni vitabu ambavyo kazi yake kubwa ni kutengeneza ufahamu, lakini sio kutusaidia kwenye jamii. Kwa mfano Lawino analalamika tu. Sawa,
Kwa nini hakusaidii Sam? Mimi nakusaidia.
tunatengeneza watu walalamikaji, lakini ukiniletea kitabu cha labda I Can Master Will,
Kwa kina kumotivate.
tena yule mwanafunzi ambaye anamaliza shule from zero, sawa, ukiniletea kitabu kwamba kutoka kutembea kwa pekupeku mpaka kwa rais cha Benjamin Mkapa, nitajifunza jambo kwamba kuna mtu anaitwa Mkapa, alishakuwa rais wa nchi hii, alikwenda shule bila viatu. Ukiniletea kitabu cha Mzee Mwinyi, kuna mtu aliitwa Mwinyi, alinunua viatu vipya akaviweka shingoni ili visiishe. Nafundisha mwanafunzi maisha ni mapambano. Sasa sisi Song of Lawino, Lawino anamlalamikia Okolo kila siku, ukienda ukirudi analalamika pale pale. Unanielewa bwana? Sasa zinakuwa ni story kama za sungura na fisi tulisimuliwa, lakini katika maisha halisi sasa, kwa wingi wa wasomi walioko mitaani ambao wanahitaji ajira, wanahitaji motivation, vitabu fulani hivi ambavyo vitamnyanyua mtu kutoka alipo, yani, na pia vitamfundisha mtu kwamba ili ufike ngazi fulani aliyokuwa Dr. Mengi inabidi upite hapo unapopitia.
Mimi nafikiri ni hoja nzuri, lakini ni kwamba hivi vitabu vya kifasihi Mtei vimekuwa vikielezea uhalisia wa jamii, sawa eh? Na vimekuwa vikitupa awareness ya masuala ya social science, yani sayansi ya jamii, mazingira yao. Of course mazingira yanabadilika na fasihi lazima iweze kubadilika. Lakini hoja msingi ni kwamba sasa hawa watu ambao wame succeed kuna maeneo yao, na wao lazima waandike. Umeelewa? Hii sasa mwisho wa siku sasa hilo gap la vitabu kwa wananchi na kwa wanafunzi lisiwe nini, lisiwe kubwa. Ndio maana nashauriwa sana Mtei, ukiwa kiongozi kuna nafasi za juu, ukiwa mwanasiasa umefanikiwa, ukiwa ni mfanyabiashara, andika kitabu, kwa sababu ukiandika kitabu leo hii miaka 200 watu watasoma kitabu chako, watafanya kama rejea. Sasa kwa nini kwa mfano vitabu vya fasihi vimekuwa ni vingi? Vitabu vya kifasihi, mimi ni msomaji mzuri wa vitabu na declare interest. Na hivi vitabu ambavyo anasoma amesema Sam, mimi vingi nimevisoma. Sawa eh? Hayo mashairi, si riwaya, tamthilia nyingi nimevisoma. Ukivisoma vinakupa awareness fulani, vinakufikirisha, kwa sababu kazi ya fasihi ni kufikirisha. Lakini sasa hoja msingi ni kwamba ili tuweze kuvipata vitabu ambavyo vya wanasiasa, viongozi, wafanyabiashara watakiwa waandike. Wakiandika sasa wananchi wakivinunua wakivisoma, kama leo hii Profesa ambaye tunamsifia Mwandosya, tungejuaje masuala kwa mfano ya tiba afya?
Kansa.
Tungejuaje namna alivyo Mungu alivyomsaidia? Kwa ni kwamba sasa Tunawashauri watu ambao wamefanikiwa kwenye maeneo yao. Wewe kama ni mwandishi habari mkongwe, tuandikie ulivyoanza, kwa sababu ukikuandikia utahamasisha kizazi kingine. Wewe kama si una kipaji, tuandikie maisha yako haya, kama usipoyaandika huwa yanafanya yanapotea.
Yanapotea.
Yes.
Sawa bana, tuhitimishe.
Bwana mama aliyemchoma mwanawe jela miaka 7 tokea Geita kule.
Alimchoma.
Alimchoma moto mtoto wake. Bi mkubwa bwana alishtukia shilingi 6,000 haioni.
6,000.
6,000. Sasa alivyoshtukia alikuwa mwaka 2024 Disemba 2. Akachukua shilingi 1,000 akaenda kununua mafuta ya petroli.
Ikabaki 5,000.
Akamwagia huyu mtoto shingoni.
Yani umeweza kutumia gharama ya kutafuta gharama ya kutafuta hela yako hiyo.
Gharama Unajua kesi ya ng'ombe watu na kesi ya kuku mtu auza ng'ombe. Sasa alivyoenda akachukua petroli akamwagia yule mtoto. Alafu akawasha moto. Mtoto wa kumzaa.
Wakati unafanya hivyo unakuwa ufikiri tabu ulizopitia wakati unamzaa nini gharama uliotumia wakati huo, afu unaona 6,000 ndio inakufanya unataka kumuua.
Sio 6,000, 1,000. Kwa sababu kina 5,000.
Kama kina 5,000.
Ah, hiyo 6,000 ishaondoka.
6,000 ndio imeibiwa.
Imeibiwa.
Kwa hiyo anaitafuta 6,000 yake, kaanza kwa kutumia gharama ya buku kwenda kununua petroli.
Kwa kamtia kiberiti.
Kamtia kiberiti mtoto. Mtoto piga makelele, majirani wakamwahi nini, na ameharibika vibaya. Hivi unaambiwa anatakiwa upasuaji wa kupandikiza ngozi na vidole vilishikana. Sasa huyu ni mama aliyezaa, tuseme kwa uchungu tunaita hivyo. Sasa sometimes ni kama mama hii.
Sisi tukirudi itakuwa ni muda wa lenzi, na baadaye baadaye itakuwa ni habari za biashara, lakini pia ngenga za siasa zitakuwepo hapa na the interview. Leo tunataraji kuwa na mgombea urais kutoka chama cha NCCR Mageuzi.
Tena.
NCCR Mageuzi wenyewe wapo.
Nchi imejaliwa hii.
Wana mgombea urais pia atakuwepo hapa kutupa sera zake.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
103.1 EastAfricaRadio Morogoro.
Together tunawakilisha.
This is EastAfricaRadio. Playing only the best music.
Hawa jamaa wamevuka boda.
88.1 Dar es Salaam.
99.0 Kampala, anytime, any day, keep it locked.
Kampala. 94.7 Nairobi.
Yaani kila kitu napata hapa.
Nisikilize redio gani tena? Mimi ndio nishafika sasa.
You're listening to only the best radio station. Radio station.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.